Kwingineko, gavana wa Tharaka Nithi Muthomi Njuki amesema ongezeko la ukusanyaji ushuru katika kaunti hiyo limefanikishwa na mbinu za kuzuia ufisadi na pia kurahisisha njia za kukusanya mapato ya kaunti. Kulingana na gavana Njuki, mapato katika kaunti yameongezeka katika muda wa miaka 6 na kufikia asilimia 272. Njuki ambaye anahudumu kwa muhula wake wa pili anasema alipochukua hatamu ya uongozi kaunti ilikuwa inakusanya shilingi milioni 79, lakini mwaka huu imeweza kukusanya shilingi milioni 250. Aidha, gavana Njuki amesema kutoongeza ushuru na utozo wa wafanyabiashara kumepelekea wafanyabiashara zaidi kuongezeka katika kaunti hiyo.
Is Tharaka Nithi is on a growth trajectory. Where we are at the moment and where we were in 2013, we are totally a different county, because from gross domestic product of about around 30 million, 30 billion, now we are about 99 billion, thereabouts. It means that our people really have increased the income that they have in their pockets. This is contributed to the fact that our people have opportunities because of the devolved system of governance. They have more opportunities in agriculture and in trade, and in improving infrastructure in both trade and communication has enabled our people to work more and be able to earn.